Sasa nikatumia ile kidogo, damu ikawa imepungua. Baadaye sasa nilivyokaa kwa muda ikawa imerudi tena, maana ilikuwa ni sindano nilichoma. Ikawa damu tena imerudi inaanza kutoka. Kwa hiyo damu iliendelea kutoka, damu iliendelea kutoka. Nikafika mahali sasa nikawa nimelala tu. Sina yani cha kusema, nimelala. Nilikuwa na hizo picha za zilizokuwa zinanionyesha nimelazwa, nimelala. Sasa kwa bahati mbaya nimezipoteza. Unajua kutunza picha kuanzia muda huo 2017 mpaka sasa ni kazi kidogo. Kwa hiyo nikawa nimelala. Nakumbuka nimelala pale, lakini bado kuna mtu akija pale karibu na mimi ninamshuhudia. Yaani kitu kinanionyesha kuwa nijibembeleze kwa Yesu walau nipate nafasi ya pili. Ndugu yangu, tunatakiwa tujibembeleze sana kwa Yesu. Kama mtu anaweza kuachwa na mume wake akajibembeleza, au mume akawa ameachika na kwa mke akajibembeleza paka mke akamwachia, akamrudia, ni zaidi sana kujibembeleza kwa Yesu. Tunatakiwa tujibembeleze mpaka Yesu aseme kweli, huyu mwanangu sasa ninaweza tena kumkabidhi vile ambavyo nilikuwa nimemkabidhi vikatoka. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, unavyojibembeleza, Yesu anazidi kuweza kukupa nguvu ya kuweza kuendelea kupigana, kuendelea kupigana. Kwa hiyo mimi kwa kufanya hivyo nikawa nimelala naumwa, ni kweli, lakini akija mtu namshuhudia hivyo hivyo nikiwa nimelala. Nakumbuka hadi nikikumbuka sana nasikia kupata shida, lakini ninakumbuka wakati mwingine hata kuamka kwenda kupiga mswaki nilikuwa naona shida, siwezi, niko wodini na ninatakiwa nitoke pale niende chumba kingine ili nikapige mswaki, lakini naona siwezi, yani sina nguvu za kuniwezesha kufika pale. Ndio nikafika mahali nikasema, unajua mtu anaweza kupigana Mtu anaweza kufanya uzinzi kwa sababu ni mzima. Yaani ni kiburi cha uzima ndio kinamfanya mtu afanye uzinzi. Si wewe unayesema msichana hawezi kukatisha ni kwa sababu ya uzima. Lakini siku moja utaumwa, siku moja utakuwa umelazwa, utaletewa mwanamke mzuri, huwezi kufanya chochote. Utaletewa begi ya mtu imejaa pesa, huwezi hata kusema uchukue ile begi kuweza kukimbia nayo, huwezi. Mimi nilikuwa pale nikawa nawaza, kumbe mtu akifanya dhambi, anavyofanya dhambi ni kwa sababu tu ana uzima ule ambao Mungu kampa. Kwa hiyo kuna sehemu maandiko yanasema, je, mnamlipa Bwana hivi? Yaani unamlipa Bwana hivi pamoja na uzuri, uzima aliyokupa, weupe aliyokupa, yani mtu anaweza kusema you so, so beautiful. Mtu anaweza kukuambia maneno kama hayo, kuwa wewe you look sexy, maneno kama hayo, na wewe unatabasamu kwa sababu ya ule uzima tu ambao Mungu amekupa. Siku moja Mungu akikuondolea huo uzima ambao unajivunia, mtu hataki, hawezi kukuambia you are so beautiful. Hawezi kukuambia yale ambayo alikuwa anakuambia awali, kwa sababu utakuwa umechoka. Mimi nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nimechoka kiasi kwamba mtu akiniangalia hivi, nakumbuka kuna siku moja watoto waliniangalia, watoto wadogo, alafu wakaambizana kwa walikuwa watoto wa Kimburu, wakaambizana na wenzake. Sasa sikuelewa vizuri, ndio mmoja akaja akasema hao watoto walikuwa wanasema wewe huna damu. Imagine mtoto anakuona kabisa unatembea huna damu. Na wakati huo bado ninafanya kazi, ninaamka, ninaenda kufanya kazi. Kwa hiyo mtu unaweza kuugua ukafika mahali ukaona kumbe yale niliyokuwa nafanya mwanzo ilikuwa ni kiburi cha uzima. Ndugu yangu, nilivyotoka hapo, nitaendelea kwa hatua kwa hatua nilitokaje, lakini nilivyotoka hapo ndio nilimheshimu Mungu sana. Sasa wewe usisubiri paka upigwe kama nilivyopigwa mimi. Yale yalikuwa ni mapigo. Mungu anataka kunionyesha ana uwezo wa kuniua wakati wowote. Ndio hapo wakati tulikuwa tunaenda hospitali hapo Benjamin Mkapa, nilimwambia mume wangu, naomba unipe peni na karatasi nikuandikie usia. Kwa sababu ninajua huenda labda wanadamu wanavyoona kuwa mimi ndo nafanya kazi, wewe huna kazi ya kuajiriwa, labda huna mchango wowote katika hizi mali ambazo tunazo. Huenda wakakupa shida. Lakini mume wangu akasema hapana, Utapona. Nikamwambia siponi, ona ninavyokufa. Akasema hapana, usiandike mke wangu, utaandika ukipona. Sasa nikawa nashangaa. Mimi najiona nakufa, lakini yeye anasema utapona. Huenda Mungu alimtumia kuweza kuendelea kuni encourage. Lakini nilishamwambia Mungu, nikamuomba msamaha mume wangu, nikasema popote pale nilipokukosea naomba unisamehe. Yaani nilikuwa tayari sasa kufa kwa sababu ninaona hali ni mbaya. Yaani nimezidiwa, hali ni mbaya, siwezi kufanya chochote. Nikasema niko tayari sasa kufa. Sasa wakawa wamenitoa kule nilikokuwa kwenye hicho chumba cha awali, hiyo wodi, wakawa wamenipeleka kwenye wodi ya wazazi. Nakumbuka siku hiyo nilipokuwa kwenye wodi ya wazazi nilikuwa na mdogo wangu. Tukawa tumekaa hivi tumeacha mlango wazi. Ile wodi ilikuwa kuna mlango mmoja tu na madirisha dirisha. Sasa nikawa naona nikifungua mlango ukiwa wazi ndio mimi napata nafuu. Yaani ile hewa, upepo unavyokuja mimi napata nafuu. Sasa kuna mama mmoja alikuwa amekuja na mtoto wake, ni mjamzito, anataka kujifungua. Sasa si unajua jinsi ambavyo mjamzito akiwa anataka kujifungua anaona hata nguo ni kazi kuzivaa. Hata nguo tu moja kuvaa hivi anaona kazi. Sasa watu walikuwa wanapita pita kuweza kuona wagonjwa wao. Lakini kwa wakati huo walikuwa bado hawajaruhusiwa kuja kuona wagonjwa. Kwa hiyo tukawa tumeweka mlango wazi. Yeye mama yule alivyokuja akarudishia mlango, akafunga. Mdogo wangu akasema mama, tunafungua hivyo kwa sababu ya huyu mgonjwa. Akasema ha, na mimi sasa nafunga kwa sababu ya mgonjwa wangu, kwa sababu huyu mgonjwa hatakiwi nani, watu watapita huko watamuona, ona alivyo. Akasema lakini mama, huyu mgonjwa amezidiwa. Akasema hapana, mimi mwanangu hawezi kukaa uchi hivyo watu wakamuona. Basi mdogo wangu akataka kupanic. Nikamwambia hapana, acha, muache. Sasa mdogo wangu alivyoondoka, maana nikawa nakaa mule naona kabisa naishiwa hewa, yani kama na suffocate. Sasa kama natafuta hewa kwa nguvu. Nikasema hebu hapa isiniletee shida. Nikawa nimetoka, mdogo wangu alivyoondoka, muda wa kuona wagonjwa umeisha, akaondoka. Nikawa nimetoka hivyo hivyo kwa kujivutavuta, nikawa nimeenda kwenye viti hivi vya kuangalia wagonjwa, kwa sababu sasa wakati huo ilikuwa ni usiku, hakuna watu wa kuangalia wagonjwa. Kwa hiyo nikawa nimeenda nikalala kwenye vile viti. Sasa kidogo upepo unapuliza, nikawa najisikia nafuu. Yule mama tukakaa kwa muda mpaka nikakaa pale kama nikaanza kusikia kama nataka kulala usingizi. Basi yule mama akaja akapita, akawa anataka kwenda uani. Alipokuwa anataka kwenda uani, akanikuta nimelala vile. Alijisikia vibaya, akasema mwanangu, mbona umelala hapa? Nikamwambia mama, kule ndani nikikaa sipati hewa ya kutosha na mimi nina upungufu wa damu. Yule mama alijisikia vibaya, akasema mwanangu, twende ukalale. Twende ukalale na uache mlango wazi kabisa, hakuna tena mtu atakayefunga. Na kweli nikaenda nikalala. Mtu akifungua mlango, akitaka kufunga mlango anasema acheni huo mlango. Akawa kama vile sasa analinda ili mimi niendelee kupata hewa. Kwa hiyo ndo nikawa niko hivyo. Sasa nikawa nashangaa, wananiambia nitaenda sasa hivi nitaenda bado muda kidogo ninaenda kwa operation. Mara wanaweza kusema kesho kutwa, inafika kesho kutwa hiyo siendi. Wanasema kesho, ikifika hiyo kesho siendi. Sasa mimi nikawa sijui kinachoendelea. Sasa mwishoni sasa ndo nikaona wamenichukua kunipeleka. Sasa kabla ya kwenda nikawa naomba. Nikasema Mungu, ninaomba. Bwana Yesu, naomba twende pamoja kwenye chumba cha upasuaji. Ninaomba malaika zangu wawili, maanake najua kuna kila mtu aliyeokoka na malaika wawili ambao wataweza kumfanyia mema na wanaweza kumfadhili. Kitabu cha Zaburi 23 anasema wema na fadhili watakufuata siku zote za maisha yako. Kwa hiyo ni malaika maalum wanaokufanyia wema na wanaokufanyia fadhili, kwa tafsiri yangu mimi ninavyoona. Kwa hiyo nikawaita wale malaika wawili twende nao. Nikamuita Roho Mtakatifu nikasema twende pamoja. Kwa hiyo nikawa na Roho Mtakatifu, nikawa na Bwana Yesu, nikawa na malaika wawili katika ulimwengu wa roho. Najua kabisa niko nao, nikawa na imani hiyo, tukaenda. Tulipofika kwenye chumba cha upasuaji, nikawa nimechoma, nifanyiwa underspine. Yaani nimechomwa kwenye mgongo hapa ambapo napooza tu huku chini kuanzia kwenye tumbo kwenda chini, lakini huku kwingine naweza kuona, naweza kuongea. Sasa waliponichoma hivyo, yule mwenye kutoa dawa ya usingizi, baada ya muda nikaona ananiambia hema, hema. Sasa mnajua kuwa mimi ni nani, nilikuwa nimewekewa monitor Ile mashine ya kunimonitor vital signs zangu, na zile vital signs, sijui yani zile vitu zinamfanya mtu aheme, mfano breathing na oxygen ndani ya mwili, mapigo ya moyo. Kwa hiyo ina monitor pale vile ambavyo inamfanya mtu aendelee kuishi. Kwa hiyo sasa aliposema hema nikajua saturation ya oxygen kwenye mwili wangu imepungua sana. Yaani ile kuwa na oxygen ya kutosha kwenye mwili imepungua. Maanake inatakiwa labda 98, 100, 98, 100. Hata 80 sio mbaya. 80 inaonekana inapungua. Sasa mimi nikawaza nikasema kama paka anasema ni heme ili niingize oxygen kwenye mwili, kwenye hizi nyama na nini, huenda imepungua sana. Mimi nilikuwa siione hiyo monitor. Nikasema huenda imepungua sana. Sasa mimi nikiwa nesi ninajua kabisa kuwa mtu akipunguza hiyo oxygen ina maana anaenda sehemu mbaya sasa. Ina maana anaweza kufa. Kwa hiyo nikawa na hema na hema huku namwambia Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie. Sasa daktari akaanza kukata. Sasa anakata naona hakuna damu nyingi ambayo inatoka, sijui ndo aliona hivyo, akasema hebu toa ulimi, nikawa nimetoa ulimi. Akasema mnamletaje mtu theater akiwa hana damu? Sasa yule anesthetist akawa amesema, yule mtoa dawa ya usingizi akawa amesema kuwa mimi mwenyewe nilisema kuwa huyu hana damu, lakini wakasema tu nimlete. Basi nikawa nimekaa sasa namwambia tu Yesu fanya kazi. Roho Mtakatifu nisaidie. Malaika nihudumie. Hivyo naomba kimoyomoyo. Sasa wakawa wamemuita nesi alete damu. Na damu ilikuwa tayari tayari tu. Kwa hiyo nesi akaenda akaichukua. Baada ya muda si mrefu sana akawa amerudi. Wakati ameenda nesi kuchukua damu, daktari sasa kafika kwenye anapotakiwa kutoa uvimbe, anasema yani amekuta haoni sehemu ya kukata kwa sababu yani uvimbe umechanganya, yani haoni anatomy, haoni ile figure, haoni ile umbo la uterus vile lilikuwa limekaa, haoni sasa wapi akate. Sasa nikamwambia Bwana Yesu, chukua kisu kata wewe. Unaona huyu anasema hawezi kukata, kata wewe. Na nikawa na imani kabisa. Basi baada ya muda akaja yule nesi anasema nimeleta damu. Yaani muda haukuwa mrefu sana. Nashangaa anasema tumeshamaliza, tunafunga. Tumeshafunga fascia. Tumeshafunga huko ndani, sasa tunaanza kutoka nje. Nikaanza kuwaza imetokeaje, lakini nikasema Yesu asante. Ndani ya moyo wangu nasema Yesu asante, Yesu asante. Basi nikawa nimetoka hapo, nikawa nimeenda, nikawa nimepelekwa wodini. Basi nilipopelekwa wodini nikawa nasikia maumivu makali sana. Nikawa nimewekewa ile damu pia, ndio hizo picha nikasema zimepotea, ningewaonyesha. Nikawa nimewekewa damu. Nikawekewa damu. Baada ya muda, nafikiri baada ya muda mfupi kama masaa 48 hivi, nikaona kama kila mahali kama pametulia, pamebaki maeneo machache tu ambayo yana maumivu. Kwa hiyo nikawa nimeona kabisa maumivu yamepungua sana kwa kiasi kikubwa. Basi baada ya muda si mrefu nikawa nimenani. Baada ya muda si mrefu nikawa nimeruhusiwa, nikaenda nyumbani. Na nyumbani sikukaa sana. Nafikiri zilikuwa sijui wiki 3 au mwezi. Nikajiona nina nguvu, siwezi tena kukaa nyumbani. Mi mara nyingi nilikuwa sijui kutokana na kuipenda ile kazi, nikawa siwezi kutulia nyumbani. Nikawa nataka tu kwenda kufanya kazi. Nataka tu kwenda kufanya kazi. Na nikifika kazini ninafanya kazi kweli. Na nikawa nimerudi ofisini kufanya kazi. Sasa nilipokuwa ofisini, nilikuwa ninafanya kazi chini ya mama mmoja hivi. Sasa baadaye, lakini hiyo kazi niliyokuwa naifanya ilikuwa sio, ni sawa ni kazi ya afya, lakini sio ya moja kwa moja ambayo inahusiana na afya. Kwa hiyo nikawa kuna mmoja akashauri kuwa nitolewe kwenye hiko kitengo, nipelekwe kwenye kitengo ambacho kitakuwa kweli ni kitengo changu ambacho ni mama na mtoto. Kwa hiyo wakawa wamejadili, wakawa wamenipa taarifa kuwa kuanzia sasa utatoka kule utaenda kwenye kitengo cha mama na mtoto. Kwa hiyo nilifurahi sana kwa sababu mimi Nilikuwa ninapenda mpaka leo ninapenda sana mama na mtoto wawe salama. Ninapenda kumuona mama labda mjamzito akiwa na furaha, hana magonjwa, ameelimishwa, anajua nini cha kufanya. Ndio napenda mtoto azaliwe akiwa na furaha, apate chanjo zake zote, awe na afya, anyonye muda wake unaotakiwa. Kwa hiyo ninapenda kushauri mambo hayo, ninapenda kumfuatilia mama mjamzito na ninapenda hivyo. Kwa hiyo nikawa nimepelekwa kule. Kwa hiyo baada ya kupelekwa hapo, na labda kabla sijafika mbali sana nielezee sasa kilichotokea. Nilivyokuwa nimefanyiwa upasuaji, walichukua nyama, wanasema biopsy, kwa ajili ya kwenda kupima, kuangalia je, ni bado ni kansa, kwa sababu jinsi uvimbe ulivyokuwa madaktari wenyewe walisema kuwa ni uvimbe ambao ulikuwa ni uvimbe mbaya, yani ni mbaya. Kwa hiyo siku hiyo nakumbuka baada ya operation yangu, daktari akaenda kuongea na mume wangu, akasema hivi, unajua kizazi cha mke wako kilikuwa kinaoza. Kwa hiyo ina maana ninatembea, lakini kumbe nimeoza. Yaani mimi nasema Mungu anaweza kumuhifadhi mtu. Hata kama umeoza, uko kwenye state ya kuoza, unaweza kurudishiwa tena uzima wako. Kwa hiyo walivyoenda kupima, cha ajabu wakaona hakuna kansa. Mimi mwenyewe nilishangaa kwa kweli. Hakuna kansa yoyote ambayo ilionekana. Kwa hiyo nikawa nimefurahi yale majibu, kwa sababu hata wazazi wangu wakawa wanahofia sasa, kama uvimbe uko hivi, huenda huyu kansa imeenda yani mbali sana. Yani itaonekana ipo bado. Kwa hiyo kwenda kupima ndo ikawa hivyo, sina kansa. Kwa hiyo nikawa nimeshukuru sana. Basi na nilikaa tena kwa muda, nikaenda kupima tena, nikakuta hakuna kansa. Basi nikawa nimerudi tu kazini, naendelea na kazi kama kawaida. Kwa hiyo sasa nilivyokuwa nimehamishwa kile kitengo cha mwanzo, nikawa nimepelekwa kitengo cha mama na mtoto. Yule wa mwanzo akawa analalamika, akaenda mpaka kwa wakubwa, akawa anasema kwa nini mmeniondolea huyu? Na wakati huo kuna dada moja alikuwa anahama hapo kwenye hiyo halmashauri yetu, anaenda sehemu nyingine, akawa ameambiwa mtafute mtu wa kuweza kuchukua position yako. Alikuwa ni anahusika na mambo ya lishe. Sasa na yeye akawa ameenda kunitaja kwa huyo mkubwa kuwa anataka mimi ndo nishike hiyo nafasi yake. Sasa wakati huo yule alikuwa hajui kama mimi kuna huyo mwenye kitengo cha huyo mama na mtoto alikuwa ameshaenda kuniomba kwa ajili ya kuwa msaidizi wake. Kwa hiyo sasa daktari akawa amemwambia, akasema mbona mnamgombea sana huyo Rebeka? Kila mtu anamtaka. Kule alikotoka bado anahitajika. Huku nako wewe unamtaka na huyu mwingine anamtaka. Basi wakawa wamesema ni kwa sababu ya utendaji kazi mzuri. Kwa hiyo nilikuwa ninaumwa, nikipata nafuu ninaenda kufanya kazi kweli kweli, sio kuchezea kazi. Kwa hiyo na kutokana na hiyo ndo baadaye tutakuja kuona mambo yalivyotokea mpaka sasa hivi niko vipi kutokana na hiyo bidii yangu ya kazi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana nilivyojikuta kuwa sina tena kansa ile ambao walikuwa wamesema sina. Vipimo viliendelea kufanyika, kwa hiyo hawakuona tena shida. Mapafu yakarudi kuwa nomo, tumbo likarudi kuwa sawa, halikuwa tena limevimba, moyo ukarudi kuwa sawa, kwa sababu sasa hata mtu akigonga kwa nguvu nikawa niko sasa nomo, sioni shida yoyote. Na kule kutokwa damu kwa wingi waliponifanyia operation ikawa imeisha, hakukuwa tena na kutokwa na damu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo, kutoka katika maumivu makali. Labda niongee kidogo tu hapa. Ndugu yangu, usisikie tu mtu ana kansa. Ndio maana sasa hivi kuna program moja nataka niifanye. Sijui exactly nitafanyaje, lakini nitaenda kwenye vitabu, nitaenda hapa kuangalia mtu mwenye kansa anawezaje kupata relief hata kidogo. Ina maana usiku mtu huyo halali. Samahani Ni mtu mwenye kansa anawezaje kupata nafuu, yani akajisikia nafuu hata kidogo, kwa sababu maumivu yake yanakuwa makali sana. Yani ndio maana wengi unakuta akilala unasikia kama anafanya mlio. Nakumbuka yani wakati mwingine unaweza kukuta unafanya hivyo kuanzia saa 4 usiku, na usiku sana sana homa ndio huaga zinazidi sana mpaka kwenye saa 11 hivi. Sasa usingizi ndio unataka kukushika, Unakuta kuna mtu anakuja anakuhitaji kutokana na huduma ile unayotoa, anataka uende ukamhudumie. Kwa hiyo maumivu, unakuwa na maumivu mpaka kuna wakati nakumbuka mume wangu akawa anasema hapana, huyu mtu siku kucha hajalala, mwacheni kidogo aweze kulala. Kwa hiyo mtu anakuwa na maumivu, unakuwa yani kama ndani kwa ndani unapikwa. Alafu nikawa nasikia kama vichomi humu kwenye mbavu, kwenye mbavu kuna vichomi vinachoma kwenye yani kila mahali, yani kutokana na hiyo sasa hiyo endometriosis hiyo niliyoielezea kuwa nyama za kwenye nani zinaweza kuweza kujipandikiza sehemu zingine, unakuta paka kwenye mabega humu kuna uma, kwenye mabega, kwenye shingo, kila mahali unakuta maumivu, unaumwa. Yani usiku kucha hulali, unaweza kuwa unaharisha, hamu ya kula inaondoka. Mimi nilifika uzito mpaka nikawa, mara mwisho nilipima ilikuwa 48. Sikupima tena. Sasa huenda ilipungua zaidi ya hapo, manake nilizidi kukonda. Na kilichokuwa kinanifanya naendelea kuonekana kama nipo ni hayo maji, yani kule kuvimba kwa tumbo ndo kidogo kama nilikuwa naona kunaongeza kilo. Na hivi pia nilivyokuwa mrefu, unajua mifupa nayo inaweza kuongeza kilo. Ndio hicho kilikuwa kinanisaidia. Nafikiri ningefika hata kilo 20. Kwa hiyo nilikuwa ni maumivu makali. Unafika mahali unaanza kuwaza hivi hapa, kama kuamka kutoa mguu, mkono au mguu ninatoaje? Unajifikiria kwanza niamkeje? Hata wakikwambia kula, nakumbuka kuna wakati mume wangu alikuwa anaenda kufanya kazi, akirudi vile alivyoniacha nimelala, ananikuta niko vile vile. Siwezi hata kujiinua kusema nitaenda wapi. Kwa hiyo sasa anatoa mkeka labda pale nani nje kwenye, anasema njoo upate hata upepo wa huku nje. Anakuja sasa ananisaidia, ananishikilia, ndo ananipeleka kule. Ndo anaweza kukukorogea uji, ndo anaweza kufanya hichi, ndo kidogo unaanza kidogo kama kuchangamka, anaweza hata akakupelekea maji ukaoga. Hivyo. Lakini maumivu, unatembea na maumivu, unalala na maumivu, unafika mahali yani kila kitu unakiona wewe kichungu. Yani unaweza kukuta mtu mwingine anakuambia niliona maumivu paka kwenye kucha. Kwa hiyo ndivyo hali ilivyokuwa. Ni hali nzito. Ni hali ambao nakumbuka kuna siku mume wangu akawa hajaenda kazini kwenye kazi yake hiyo aliyokuwa anaifanya. Sasa nikawa akanikuta nimelala ndani. Wakati huo ni kidogo naanza kupata nafuu. Sasa akanikuta nimelala. Na yeye akawa amekuja kujilaza pembeni. Sasa wakati amelala, picha ikaanza kunijia mimi sasa. Maanake yeye alilala, ikaanza kunijia mimi. Nakumbuka jinsi ambavyo nilivyoanza kutokwa na damu sana, mpaka napimwa damu nakuta iko 3. Ninaenda, ninatembea mpaka daktari anasema unaweza kufa wakati wowote. Aisee, nilisikia uchungu, nikaanza kulia. Nikaanza kulia, nikasema sikuwa na mtu yoyote wa kuweza kunisupport. Sikuwa na mtu yoyote anaweza kuwa upande wangu. Yaani alafu baadaye nilikuja kugundua ni nini labda kilikuwa kinafanya hivyo. Kwa hiyo sikuwa na support. Siku hiyo nililia. Nililia sana. Sasa nikawa nalia kimya kimya ili mume wangu asisikie, nisimwamshe kwenye usingizi. Lakini baadaye aliweza kuamka. Akanikuta sasa ndo kwikwi imeshika, nalia kabisa kwa nguvu. Akachukua lishuka akaanza kunifuta. Yaani siwezi kuelezea ni hali ya aina gani. Yaani unajisikia uchungu sana. Lakini wakati huo ndo kidogo nikawa nimepata nafuu. Kwa hiyo nikasema nitaelezea kidogo ni nini kilikuwa kinawafanya mpaka wanaona ninaweza. Mimi always huwa ninatabasamu. Yaani Mungu kanipa kuwa ninatabasamu hata kwenye hatari. Mimi yani ninapewa, ninaumwa lakini ninatabasamu. Yaani kama vile mtu ndani, ndio maana nikakwambia nilikuwa kama tunaishi wawili. Mtu wa ndani ananipa tabasamu. Anasema you can survive. Unaweza kwenda, unaweza kuendelea kuishi. Lakini huyu mtu wa nje ukimwangalia ndo huyu ambaye anaumwa sasa. Kwa hiyo yule mtu wa ndani alikuwa ananipa tabasamu, ananipa kuweza kuona kuwa lipo tumaini, ninaweza kuendelea tena. Ndio maana ninakwambia hata leo wewe ambao umeambiwa either ni kansa ya nini, kama ni ya uzazi, sijui kansa ya nini, umeambiwa umefika kwenye stage mbaya, bado liko tumaini. Hebu geuza moyo wako sasa. Muangalie yeye ambaye alikuumba. Mwambie wewe muumbaji, hebu niumbe upya.
Bado utaweza kutimiza maono yako unavyoelekea, bado utaweza kutimiza kile ambacho unatakiwa kukifanya. Ili mradi tu ndani yako uwe na tumaini kuwa aliyekuumba ndo anajua wewe unakufa lini. Kwa hiyo mwendee yeye, na ikibidi kama hujaokoka, okoka ndugu yangu. Kwa sababu kama usipookoka utakufa. Kama ukiokoka utakufa. Sisemi kuwa ukishaokoka hutakufa. No, unakufa. Lakini ufe ukiwa unatumaini. Ufe ukiwa unajua kuna msaada, kuwa nikitoka hapa ninaenda kwenye uzima wa milele. Sasa hayo mateso yanayompata mtu mwenye kansa yampate hivyo, anaugua kila wakati anaugua, alafu tena ajikute yuko kwenye moto wa milele na milele. Ndugu yangu, itatisha sana. Kwa hiyo ninakuomba tu, amua leo. Yesu yupo, alikufa msalabani kwa ajili yako. Embu mpe yeye maisha yake, na yeye atakupa kuweza kufurahia. Hata kama unaona una maumivu, bado utakuwa na tabasamu. Kwa sababu kwa nini nilisema kuwa niligundua kuwa ninavyokuwa na tabasamu wanaona kama bado nina nguvu. Siku moja tulikuwa tumeenda mahali na dada mmoja. Ilikuwa ni mbali kidogo kwenye mkoa mwingine, tukawa tumelala chumba kimoja kuepuka gharama. Sasa ile hali ikawa imenijia sasa. Alipoona niko na hali ile na bado nina tabasamu, akawa anasema, wewe tabasamu lako litatuponza, kwa kumbe umezidiwa, sisi tunajua bado una nguvu. Kwa hiyo nikajua kumbe ndo maana watu walikuwa wananiacha tunaweza kwenda, kwa sababu wanaona kama nina nguvu, kwa sababu ya ile nguvu ambayo Mungu amenipa tu ya kuweza kustahimili mikiki mikiki mikubwa. Kwa hiyo Mungu amenipa kupambana. Kwa hiyo sasa ndo nikawa nimeshaenda, nimeshafanyiwa operation, sasa niko kazini, ndo nikaendelea na kazi. Sasa kilichokuja kutokea, nikaanza kuona kama vile milango ya fedha inafunguka. Milango ya fedha ikafunguka, wadau wanakuja. Kitengo nilichokuwa nimewekwa kikawa kinaleta wadau wengi kuweza kutaka kufanya kazi na wilaya yetu. Sasa kwa vile mimi nilikuwa kwenye hicho kitengo, nikawa nimeambiwa kuwa inabidi mimi niangalie kuwa wadau gani wafanye kazi, wadau gani wasifanye. Kwa hiyo nikawa nawaidhinisha na yani nawaambia sasa, naenda namwambia mkubwa wangu wa kazi kuwa hawa wanaweza kufanya kwa vigezo hivi na hivi na hivi, hawa wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo nikajikuta mimi nikawa naenda nao kila baada ya muda, yani kila mwezi naenda na wale watu kwenye kazi huko kwenye vijiji. Yani ina maana pale tunakuwa pale wilayani, lakini kuna vijiji ambavyo ni vya ile wilaya. Kwa hiyo tunaenda huko vijijini kufanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo nikawa ninaenda. Nikafika mahali yani karibia kila siku ninasafiri kiasi kwamba paka nikasahau tena maombi. Nikawa yani unarudi umechoka, alafu ukifika unasema tu Baba nisaidie ninavyoenda kulala, nilinde basi. Kwa hiyo yale maombi hasa ya kuwaombea watu wengine, na nikupe siri moja tu, mimi nimeona mafanikio makubwa sana pale ambapo unamuombea mtu mwingine, sio wewe mwenyewe kuomba mambo yanayokuhusu wewe. Mfano ukiwa unaomba watu waokolewe, unaenda unalia kwa ajili ya watu waokolewe, wachungaji wakapate kuwa na usemi kutuambia kuhusiana na neno la Mungu, wawe na ujumbe ambao ni roho tena ni uzima. Kuomba ili watu wafanikiwe kiroho na kimwili, watu wengine. Maombi hayo Mungu waga anayaangalia na anakuangalia wewe kukujibu mambo yako ambayo unayafanya. Kwa hiyo nikawa nashindwa hata kuomba, na nikawa bize kila siku kwenye magari, na tunavyojua barabara za kijijini unakuta zina mashimo mashimo. Kwa hiyo huo mtikisiko, siku moja tukawa tumeenda mahali, sasa tunarudi, tumekaribia kabisa kufika hiyo sehemu ambayo tulikuwa tunatakiwa kwenda. Nikashikwa na kitu cha ajabu sana. Yaani kifua kilikuwa kinauma, yaani kama vile kuna kidonda afu mtu kama anakikwangua hivi. Yaani kifua kiliuma, yani maumivu ya ajabu. Wakati huo nilishasahau maumivu hayo. Sasa kikauma.
Sasa kimeuma vile, niko kwenye gari, yani kimeuma na yani inafika mahali siwezi hata kumwambia yule wa pembeni yangu kuwa mimi naumwa. Maumivu makali, alafu kuna sauti ndani yangu inasema sasa unaenda kufa. Sasa unaenda kufa. Nikamwambia shetani, yani hivyo hivyo kwa ndani kwa ndani kama mawazo. Nasema shetani huwezi kuniua kwa sababu Mungu ndo uzima wangu. Nikaanza kukemea. Na nikamwambia Bwana Yesu, naomba unipe nafasi nyingine. Endelea kunipa muda. Kwa hiyo baada ya kusema maneno yale, ghafla nikaona kile kifua kimeachia. Hata mpaka leo siwezi kujua ni nini ilitokea. Lakini baada ya hapo sasa nikabidi nilivyokuwa naenda sasa huko vituoni, mgongo ukaanza kuniuma. Mgongo ulikuwa unauma sana. Yaani ni vile kama vile umefanywa muujiza mkubwa, alafu ukamshukuru Mungu kwa bidii, alafu baadaye ukasahau. Ukasema, yani kama ukajiona kuwa mbona, yani kama vile mbona ni haki yangu. Ukaendelea na mambo yako hata usijali tena kufanya yale mambo ambayo Mungu amekuambia ufanye. Kwa hiyo nikawa niko busy kule, ndo mgongo ukaanza kuuma sasa. Mgongo ulikuwa unauma, kukaa siwezi, kulala siwezi, kufanya kitu chochote kile, yani ninachoka, mgongo unauma. Nikilala kidogo natakiwa kuamka hivi. Nikawa nahangaika sana. Sasa baadaye nikawaza nikasema mimi huenda nimefanya kazi sana hizi za nje, yani nimejishughulisha sana kiasi kwamba nimekosa muda wa kuomba na pia nimekosa hata muda wa kupumzika. Kwa hiyo kabidi sasa nirudi kwa mwajiri wangu nikamwambia naomba unipunguzie kazi. Akasema hapana, wewe unaweza kazi, utaendelea na kazi. Nikasema hapana, ni kweli naweza kazi, lakini kwa sasa naumwa. Akasema hapana, mi naomba nikupe kazi nyingine. Akawa ameniongezea tena kazi nyingine. Ndo pale niliwaza nikasema hivi, kwa nini nife kwenye kazi? Nikawa nimeandika barua ya kuacha kazi. Lakini baadaye ilivyomfikia akasema hapana, hawezi kunifanya niache kazi. Akawa amenirudisha, akasema hebu njoo sasa tuongee, kwani shida ni nini? Ndo nikasema kuwa ninaumwa, nikawa nimemuelezea sasa, akawa ananisikiliza sasa. Ndo akawa ameweka maamuzi kuwa sasa tutakupunguzia kazi na hata hizo za kijijini. Nikasema naomba hata hizo za kijijini niziache. Nikawa nimeziacha. Nikawa sasa naendelea na hii kazi ambayo yani kazi tu ya pale pale wilayani, sio tena kwenda tena. Nikatoka kule wilayani kabisa nikawa nimeenda kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo ule mgongo kadiri nilivyokuwa naenda nikafanya vipimo na nini, wanasema hakuna kitu chochote. Lakini nilipokuwa naenda nikaanza kurudi sasa, ninaendelea kuomba, nikawa na muda kidogo wa kuomba, nikawa naomba naomba, ndo kidogo mgongo ukawa unaachia. Kila ninavyoenda mgongo unaachia. Kwa hiyo baadaye nikaona maumivu ya mgongo yameisha. Baadaye nikawa pia nimepata maumivu ya kiuno, lakini baadaye pia tena yakawa yameisha. Kwa hiyo nikawa naendelea hivyo na kazi. Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa hivi bado ninafanya kazi, lakini sio kazi zile ngumu ambazo zinaweza kuuchosha mwili. Lakini yote hayo yalinipata kwa sababu tu ya kutokutii. Mungu akikwambia fanya kitu, embu fanya. Usione kama vile anakuchosha, usione anafanya nini. Uweke kipaumbele kazi ya Mungu na hizi zingine ndipo zinavyoweza kwenda, kwa sababu yeye ndo anayetupa uzima. Yeye ndo garantia ya maisha yetu. Kwa hiyo tufike mahali tuweke kazi yake kwanza, alafu sisi ya kwetu tutakuja kuifanya, lakini tukiwa tumefanya. Huenda unaweza kuamka usiku kaomba kwa ajili ya kazi ya Mungu, baadaye asubuhi unaenda kazini, unaenda kufanya kazi yako kama kawaida. Sasa nikawa ninawaza ni jinsi gani ninaweza kutoa huu ushuhuda watu wakauona, wakaujua, wakausikia. Kwa hiyo ndo nikawaza kuwa nimtafute kaka Jacktan ili aweze kunisaidia ushuhuda wangu utoke. Ndo nikafanya hiyo bidii. Sasa pia wakati ninaendelea kumtafuta, manake ndo hivyo hatuko karibu kama huku Dodoma paka aje au mimi niende kule aliko. Kwa hiyo nikawa nimeona nitume ushuhuda wangu kwenye Facebook. Nikawa nimetuma kwenye Facebook na nikawa nauelezea tu Yani kwa maneno na nikawa na type, sio kama hivi ninavyoongea. Kwa hiyo pia nikawa nimetengeneza group la WhatsApp ambao baada ya ushuhuda nikawa nasema watu wanaokubali kuokoka wakawa wameokoka. Kwa hiyo tunaendelea, kuko na watu kama 200 na kitu, kama 300 hivi ambao wanafuatilia shuhuda. Sasa wakati ninaendelea na hiyo kazi kuweza kufanya hiyo kazi, sasa pia nikawa nimefanya kazi yani kwa mfululizo, nikawa nimefanya kazi ngumu tena mfululizo kidogo, ukaibuka uvimbe tena. Uvimbe sehemu yangu ya kulia hivi kulikuwa na uvimbe na ulikuwa na maumivu makali sana. Sasa nikaenda kwa daktari wa kwanza, akawa ameniambia tumia dawa. Nikasema ngoja niende kwa daktari mwingine. Kwenda kule wakawa wameniambia, nikawa nimemuelezea hali ilivyotokea na majibu yale nilivyokuwa nimepata. Akasema hapana, hii huenda ikawa kansa tena. Kwa hiyo nikawa nimepelekwa tena Benjamin Mkapa hospitali kwa ajili ya kupima nione kama ni kansa au sio kansa.
Hiyo ilikuwa lini hiyo?
Hiyo ni hivi karibuni, nafikiri kama wiki 2-3 hivi zimepita, kama sio mwezi. Kwa hiyo ndo nikawa nimeenda kupima. Nilivyopima akasema baada ya wiki niende, nikaenda. Nilivyoenda, na wakati huo naendelea kuomba, naendelea kufanya maombi juu ya kazi ya Mungu, nikawa naona ule uvimbe tena unarudi. Yaani unarudi tena kama vile sijui unaingia ndani kama unarudi yani. Na maumivu yale yanapungua. Sasa nilivyoenda kuchukua majibu wakasema mbona hatuoni vizuri, wakawa wameniambia nipige tena picha MRI. Ni kipimo ambacho mtu anaingia na kupimwa, najua tu hivyo MRI. Kwa hiyo sasa nikawa nimeenda kupima tena. Baada ya kupima majibu yametoka, ndo daktari akaniita sasa. Akasema wewe, mbona majibu yako yanakuwa tofauti na haya ya mwanzo? Ilikuwaje? Yaani kama anashangaa. Nikamwambia, manake yeye mwenyewe aliniambia omba yaje bila yakiwa sio kansa kwa sababu haukuitibu. Nikamwambia sawa, nitaomba. Sasa anakuja anasema mbona yamekuwa hivi? Mpaka mimi nimeshangaa sana. Kwa hiyo akawa amejua kuwa majibu, yani ina maana tena sina vimelea vyovyote vya kansa. Na sasa ameniambia baada ya muda tena nikae niende nikapige tena CT scan nione. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo namshukuru Mungu sana kwa sababu amenitetea, na tuzidi kujua kuwa Mungu ameondoa. Anasema kila kinachoshuka kutoka kwa Baba wa mianga hushuka kikiwa kamili na ndani yake hakuna namna yote ya kugeuka geuka. Kwa hiyo nimeenda nimepima na imehakikishwa sio kansa. Na nikawa nimeshauriwa tu kuwa muda mwingi nipumzike kwa sababu mimi nikipata nafuu kidogo naanza kufanya yani kazi ndo hivyo zinanifanya paka ninakuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo nilivyopumzika vizuri, nimekaa vizuri na nazidi kumuomba Mungu, sasa hivi ninaona ninaendelea vizuri sana. Kwa hiyo ndo hivyo ushuhuda wangu. Nashukuru sana mpaka hapa nilipofikia.
Unawaambia nini sasa? Una kitu gani cha kuwaeleza watu kuhusiana na ushuhuda wako? Ujumbe gani mkubwa ambao unatamani kila mtu aupate kupitia huu ushuhuda?
Ujumbe mkubwa mimi ninavyoona hapa ni usicheze na Yesu. Yaani ni afadhali ucheze na kila kitu, ucheze na vitu vingine. Ucheze na, yani sijui ucheze na nini, lakini usicheze na Yesu. Yesu ana mamlaka makubwa sana. Na yeye mwenyewe anatuambia katika neno lake, anasema msiwaogope wanaoua mwili afu akakosa cha kufanya na roho. Lakini muogopeni yule akisha kuua mwili na roho yako anaitupa jehanamu ya moto. Kwa hiyo huyo tunapaswa kumuogopa. Kwa hiyo tunapaswa kumuogopa Yesu. Watu wengi makanisani wanasema kuna sentensi moja ambayo inatumika kuwa Mungu anaangalia roho, haangalii mambo ya mwilini. Hey. Ndugu zangu, mmedanganywa na mkadanganyika. Mungu anasema katika neno lake, ukiangalia pale Yesu alivyokuwa anawaambia wale wanafiki Mafarisayo, Anasema unatakiwa usafishe kwanza ndani ya kikombe ili nje yake naye iwe ikapate kuwa safi. Kwa sababu kwenye Wagalatia ukisoma anakuambia matendo ya mwili ndiyo haya. Anaandika huko uzinzi nini, yani mambo mengi ameandika huko. Na anasema kuwa wanaofanya mambo haya na yanayofanana na haya hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mambo ya mwilini yanamata sana yana sehemu kubwa sana kwa Mungu. Mimi nataka tu kueleza hivi, mfano unaweza kuwa unapita barabarani. Kwa kuangalia tu hivi, mtu anasema hivi umekutana na polisi hapa? Unasema yeye nimekutana naye. Yule polisi humjui jina, si hivyo? Humjui jina. Lakini unamwambia yeye nimekutana naye. Atakuwa amefika wapi? Unasema atakuwa tu hajafika mbali, yuko pale. Kwa nini nimejua ni polisi na wakati hata jina simjui? Kwa sababu ya mavazi yake. Kwa hiyo angesema hata nani jeshi la polisi kuwa serikali haiangalii nani, yani mtu hawezi kuangalia nje. We tu trafiki kwa nguo zako zozote tu nenda kasimamishe gari. Watu wengi wangegongwa na magari kwa sababu wasingekuwa na ile mamlaka ya kufanya gari lisimame. Na wengi wangeonekana kama wenda wazimu. Lakini kutokana na ile uniform ndio inamuidentify kuwa huyu ni traffic, huyu ni polisi wa kawaida, huyu ni mwanajeshi, hivyo. Sasa sisi kwa nini kwa Mungu eti tusitengane hivyo? Isijulikane huyu ni Delila na huyu ni Debora. Yaani wote wawe kama Delila, lakini ndani unasema ndani yangu mimi ndo mimi ni Debora. Hapana. Kwa sababu mtu yeye akikuangalia anaangalia nje. Hawezi kuingia ndani ya moyo wako akakuona vile ulivyo. Anaangalia nje, the way umevaa. Mimi mwenyewe nilikuwa niko sikuwa hivi unavyoniona. Na watu wengine nikishuhudia wanasema hapana, Rebeka wewe sio huyo. Nina picha hapa baadhi niko nazo. Ukiziona zingine hadi aibu yani. Fikiria mtu anavaa kaptula kama hivi. Mwanamke uchi uchi tu. Na siku moja nakumbuka nilikuwa nimevaa kimini tayari. Nilikuwa nimevaa kimini, huyo mwenye nani ya nyota nyota. Nilikuwa
Mwenye suruali ya nyota nyota
kwenye nani t-shirt ya nyota nyota, huyo ndio mimi. Nikawa nimevaa kimini napita pale Morocco, nakumbuka alikuwa hapo nani hawa wakati tunaendelea kupiga picha hizi. Walikuwepo madereva taxi. Acha wapige kelele. Wanasema walioba, walioba. Yaani mwembamba mrefu alafu umevaa kimini. Walinicheka kuanzia siku hiyo ndo kimini nikawa nimeacha. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wanajua mtu ambaye ni wa kiroho wanamjua yukoje. Mimi nilikuwa
hapo ni wapi? Wewe ni yupi katikati?
katikati Unaona sasa hata unachanganyikiwa mwanaume ni yupi hapa mwanamke ni ona wigi sasa nilikuwa nimevaa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa hivi na kuzidi. Lakini Yesu ana uwezo wa kubadilisha. Yesu anaweza kutuweka huru. Ona marasta hayo, nilikuwa nimesuka sijui mtindo gani. Angalia na hii sasa pia. Liwigi hilo limekaa. Kwa hiyo ukiangalia ndivyo ilivyokuwa. Yaani nilikuwa na mimi niko huko na nikawa sijali kitu. Lakini baadaye Yesu alinibadilisha. Unajua kuokoka ni badiliko. Na kuna mwingine unaweza kukuta anasema nimeokoka, lakini yaani yale mambo yake ya mwanzo ndio yamehamia sasa huku kwenye wokovu. Huo sio wokovu. Wokovu ni badiliko. Kama Paulo mtume alikuwa anaenda kuwaua hao watakatifu, mpaka watakatifu wanaogopa. Lakini alipokutana na Yesu alibadilika kabisa. Hata wanasema alifanya kazi kuliko mitume wale waliokaa na Yesu. Unaona? Kwa hiyo wokovu ni badiliko. Kama unajiona hujabadilika ndugu yangu, rudi msalabani. Kama unaona kuvua wigi hilo na kubaki hivyo ulivyo kama Yesu alivyokuumba ni kazi, rudi msalabani. Yesu bado sasa hivi yuko. Kuna wakati tutamtafuta hataonekana. Na kuna maandiko yanasema, nafikiri kwenye Yoeli kama sikosei, anasema kuwa jinsi ulivyodharau maonyo Na moyo wako ulivyodharau kukemewa. Ina maana pale ambapo unakemewa hutaki, unaendelea. Hapo anasema jicho langu halitaachilia kwenye Ezekiel, na wala sitaona huruma. Wajapolia masikioni mwangu wala sitawasikia. Kwa hiyo kumbe ipo siku inakuja. Sasa hivi utakuwa mjanja, lakini ipo siku inakuja. Kama hujabadilika unaenda jehanamu ya moto. Na wanawake wengi sana, kama tunavyosikia shuhuda nyingi mbalimbali, ni wako wamejaa makanisani, lakini wanao idadi kubwa ya wanaume, idadi kubwa ya watu walioko mbinguni ni wanaume. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume akiamua, yeye hana makolombwezo mengi, hana chochote kile ambacho kinamfanya atengane na Mungu wake. Lakini sisi unaweza kukuta unachelewa hadi kanisani kwa sababu ya hizo. Ndio juzi nilishangaa mama ngozi imeshajikunja, eti yuko na vile vinani na yeye anajipaka sijui poda, anajipaka nini, anachovya, anajipaka, anapaka lipstick. Nikasema ni nini shida? Ndugu yangu, hebu kaa ulivyo. Unajua kuna siku niliwahi kusikia kuwa wale wanaotengeneza mawigi wanasema wanatengeneza kwa wale ambao hawajiamini, ambao hawajiamini, yani wanaona hawapendezi paka wavae wigi. Hawajiamini kama wao wanapendeza. Sasa wewe ina maana ukiwa umevaa wigi haujiamini. Yaani ni mtu ambao haujiamini. Sasa kwa nini tutembee tukiwa hatujiamini? Mimi ninajiamini Mungu aliniumba, hakukosea. Na ndio maana nimekongoloa yote hayo uliyoyaona na sasa niko hivi nilivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu tuende kwa Yesu. Yesu anarudi.
Amina, amina. Pia unaweza ukatueleza pengine ilikuwaje ukaifahamu labda Promover TV pamoja na Jacktan Msafiri na mpaka ukaamua kutafuta jinsi na wewe unaweza ukatoa ushuhuda wako huu. Karibu sana.
Asante. Mimi huwa napenda kuangalia sana kwenye YouTube. Kuna wakati nikipata muda na huwa napita kwenye YouTube. Sasa kuna siku nilipita kwenye YouTube nikakuta kuna ushuhuda. Nimepitia shuhuda nyingi lakini exactly to, yani siwezi kuzimention, japokuwa kuna baba mmoja ni wa nafikiri wa kama sio Nigeria, alikuwa anasema miaka 900, miaka 900 akiwa kwenye nguvu za kwenye ufalme wa giza ya. Nilimsikiliza nikawa navutiwa. Kwa hiyo nikawa naona watu wanashuhudia. Na mwanzo wakati ninashuhudia sikuwa najua kuwa na mimi nitakuja kushuhudia. Yaani sikuwa na realize kuwa, sikuwa na uhakika kuwa yale niliyofanyiwa ninaweza kuambia watu na wakaona ni kitu. Lakini kadiri tulivyokuwa tunaenda, kuna siku moja